Mr. Lagat and Mr. Masengeli, our members of parliament present, our regional commissioner and regional security team, our county commissioner and county security team, our county staff led by the secretary, county secretary and the whole staff of county government, our sub-county security team, our members of parliament, county assembly. Thank you, Mr. Speaker, led by the speaker and the whole team is here. Na pia tuko na our SECs, our chiefs, our assistant chiefs, our community leaders. Good morning. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi nimefurahi sana kukuja sehemu hii ya Tharaka Nithi na nimefurahi kwamba mmekuja kwa wingi na kwa wakati. Leo tuko sehemu hii kuangalia katika hii jukwaa la usalama kwa kuzingatia zaidi kuona ni nini inaendelea kwa upande wa usalama na pia huduma kwa wananchi kwa sababu ya mambo ya utawala. Nia yetu leo ni kusikiliza sana wale ambao wanatumikia wananchi mashinani. Tulikubaliana tukiwa katika wizara ya kwamba ni bora zaidi, ingawa tuna kila mmoja anatekeleza jukumu lake kwa kila sehemu la Kenya, sisi pia tukaona ni bora tutangamane na wale ambao tunafanya kazi pamoja mashinani, na hiyo inatusaidia tuelewe ni changamoto gani mnapitia hapa mashinani, na pia inatusaidia sisi tuweze kuwapatia habari inayohusu kazi ambayo tunafanya, haswa mambo ya sera mpya ambayo yanawekwa na serikali na pia sheria mpya, na pia tuseme kwamba tukubaliane ni mwelekeo gani tutauchukua katika mambo ya usalama katika nchi yetu. Tangu tuanze kutoka huko Pwani, tumeona kwamba jimbo la Pwani huko tumekuja Lower Eastern, sasa tuko kaunti 11. Na kwa safari hiyo yote ambayo tumefanya, tumepata faida nyingi na tumepata kuelewa mengi na tumepata pia kusuluhisha mengi, kwa sababu ni vizuri kufanya kazi hapa mashinani, na hii ndio tunasema bottom up government. Wakati Mheshimiwa Rais aliomba kura katika 2022 alisema ya kwamba programs ya serikali itapitia yale tunafanya hapa mashinani. Na hapa tumechanganyana. Kuna wale wamechaguliwa ambao ni viongozi wetu, kuna ninyi ambao mko katika administration, kuna wananchi, na ni kwa hivyo ninawaomba, hii kikao ni ya kuongea wazi. Leo usikuje hapa kama umevalia usivalie ile kofia yako ya ukubwa, ama ukuwe na uoga kwamba wewe ni chifu huwezi ongea mbele ya county commissioner ama ni nani, ama wewe ni OCS ati kwa sababu IGs wawili wako hapa utasema mambo yako, ama kwa sababu waziri yako hapa wacha maneno mengine yafichwe. Hapa tunaongea wazi kwa sababu yale mambo ambayo tunazingatia ni yale yanayohusu watu kwa sehemu hii na yanahusu kazi yenu ambayo mnafanya hapa. Ninatarajia wale watapata nafasi kuongea watazingatia sana kusema mambo haswa nyinyi machifu, ma ACC, ma OCS, mkikuja kuongea msiseme tu maneno yenu yenye inawahusu. Ile inahusu kazi yenu kusema promotion, salary, hiyo ni mzuri, mseme hiyo. Lakini pia mtuambie ni challenges gani wananchi wa Tharaka Nithi County wanapitia kwa sehemu ambazo nyinyi mnafanya kazi, na pia utuambie ile successes mmefanya. Seme tulikuwa na pombe mingi sehemu fulani tukamaliza, utuambie kuna challenge ya pombe na chiefs, nataka nisikie leo kwa nini kuna, why is it that kuna rise ya mambo ya pombe na bangi na dawa ya kulevya na nyinyi mko area. So mniambie leo tuko, lakini shida yetu ni hii, so that sisi wote tutoke hapa kama tuko na suluhisho yenye tutakubaliana. Kuna watu watasema mwana mheshimiwa ashaniambia niko na police station mahali lakini hakuna askari. DIG yako hapa, lazima leo atupatie askari na atuambie ni siku gani wataingia pale. So those are some of the things we need to agree kwa hapa, tukihakikisha kwamba tunashughulikia mahitaji ya watu wa Tharaka Nithi County.
Kwa hivyo niko hapa na kusikiliza, na mwishowe sisi wenye tuko hapa sasa tutachangia mwisho kama wa MCAs na wabunge wenye wako hapa they will crown it up kwa yale yote mtakuwa mmesema, lakini ningependa kusikiliza changamoto na ile successes mko nayo kwa mashinani na ile bidii mnaweka na ile mahitaji mnataka ya kibinafsi nyinyi kama wafanyikazi wa serikali, lakini pia ya wananchi pale mashinani, ni mahitaji gani tunahitaji. Hiyo ndio jukumu ya Jukwaa la Usalama. Jukwaa ya Usalama ni kuhakikisha ya kwamba tumesema yote, na si lazima useme tu yale ambayo yako katika wizara yetu. Tunajua kwamba nyinyi pia machifu na naibu wenu na administrators mna coordinate kazi zingine. Mnaweza tuambia challenge yenye iko kwa SHA ama housing ama agriculture ama coffee. Niliambiwa jana kwamba kwa wale ambao wanatoka coffee growing areas kuna challenges ya wizi wa mambo ya coffee, na ni njia gani tunaweza kuhakikisha kwamba hiyo maneno imetatuliwa. So this is a broad conversation that involves people from the ground, and Jukwaa la Usalama is about governance bottom up, to give an opportunity to those who are at the bottom of the leadership of the country to air their views to the ministry and to those who are leading in the ministry, so that we can together resolve issues that are challenging, that are affecting the people on the ground. And therefore, it is important for all of you to speak freely. Here, no sugarcoating. We will not take offense. Yenye inasemwa hapa inaishia hapa. Ile yenye imekuwa misunderstood, we will respond. And tutatoka hapa kama tumesalimiana, tumefurahi kwamba tumeweka mambo yetu yote kwa meza. Na 2 years, 1 year, 2 years down the line, we must also come back and review and say, we had Jukwaa la Usalama. What were the things we agreed upon? And how have we changed the lives of people in these places? So that this is not a talk shop. This is how actually a real conversation on how to take matters governance forward and matters security and matters to do with administration. Kwa hivyo asanteni, nimekuja pia na salamu za naibu wa rais. Mnazipokea? Mnapokea salamu zake? Mnajua sisi tunasema hii ni county nambari 2 kwa Kenya mzima. Kwa sababu Mungu aliupenda sana Tharaka Nithi. Na nyinyi mkapenda taifa, mkatoa mwana wenu ambaye sasa anatumikia hii nchi. Yeye ni nambari 2. So we say this is the second county in the country. And so nataka tusaidiane tunyoroshe ikae kama the second county in the country. Si namna hiyo? Ile maneno imebaki kidogo kidogo, tuseme, tusaidiane, tuweze tukasuluhisha, ndio tupeleke safari isonge mbele. Hata pia nimetumwa na salamu na rais, mnazipokea? Bas, kwa hivyo mimi na watu wengi wamenituma na salamu zao, na kwamba ningependa kusema asanteni sana na Mungu awabariki. Sasa tuanze kikao. Thank you.
Asante sana waziri, tu appreciate ye tena. Basi nafikiri waziri amemaliza. Hii ni mkutano wenu. Lile sindano huwa inakudunga mkuu, wewe sema leo. Hata ukisema county commissioner huwa anatunyanyasa wapi, wewe sema. Usitoke hapa na ile shida ambayo umeingia nayo. Wacha tuongee kwa wazi ili tuweze kuboresha huduma kwa wananchi, na pia kwa wananchi waseme yale ambao kwa mtazamo wao wanaona tumefanya vizuri wapi na ni wapi inafaa tufanye marekebisho. Hii ndio jambo muhimu kwa mkutano ya leo, na ningependa tuanze namna hii. Kuna maofisa wa serikali kutoka Nairobi watakuja kupeana brief overview ya kazi zao, ni kazi gani wanafanya kule Nairobi, ili muelewe. Itakuwa muhimu pia, pengine mambo ambayo mutachangia zitatokana na zile briefs ambayo watakuwa wamepeana. Lakini mwanzo, kabla sijaita wale maofisa wa kutoka Nairobi, ningependa niite County Commissioner akuja tukaribishe na tuambie pia Kazi kwa kaunti inaendelea namna gani? Na zile changamoto kama ziko ambayo inatukabili kama Tharaka Nithi. Halafu basi kuanzia hapo ndio niite maofisa wa serikali ambao wameandamana na waziri. Ningeita Bwana Kitonga akuje atukaribishe nyumbani na utuambie service delivery iko namna gani.
Thank you, sir. The CS Interior, Honorable Kipchumba Murkomen, the DIGs, KPS, APS, the Regional Commissioner and the security team, the Honorable Members of Parliament, County Secretary, County Speaker, MCAs, senior officers from the Ministry headquarters, GAOs, the NPS na wananchi, hamjambo? Hamjambo tena. Naona kama mmekasirika, sijui kwani kumekuwa na shida. Haya, kwa majina naitwa David Gitonga, I'm the County Commissioner. Nimepewa tu jambo kidogo tu ya kufanya, nitataja. Kwanza niwakaribishe, niwaambie hapa mko safe, hakuna shida. Hata waziri ukiona, unaona hata watu vyenye wamekaa hawana wasiwasi, wako sawa. La pili, tumejaribu kujikakamua kabisa tuhakikishe ya kwamba tunapeana huduma bora kwa wananchi. Kwa usalama tumehakikisha kwamba kutoka county commissioner kwenda mpaka kwa assistant chief wanafanya baraza kuhamasisha wananchi, na pia tumereactivate peace committees na village elders. We work together as a team. Tangu nikuje hapa waziri, nimehakikisha kwamba nimeintroduce Murika application ni 988 smart app, real time for reporting on any government services, kama ni miradi ya serikali yote, kama ni mambo ya pombe, kama ni mambo ya usalama, na kila mtu akiripot alipishwi na anajua, tunajua mahali iko na all the officers wenye wako hapa NPS na GAOS na hata at the national level wako kwa hiyo mtandao. Imetusaidia kupambana na usalama na pia kupambana na pombe haramu. Lakini kwa pombe haramu ningetaka kuambia watu wamekuwa wajanja wale wanafanya hiyo biashara wasiri. Utakuta wale walijipanga, wale walikuwa na viwanda, wengine walikuwa hapa kwetu. Sasa wamekuja na innovative strategy ambapo sasa wameanzia kufadhili wale wandogo wandogo. Wakishikwa pia wanachanga, wanaenda wanawalipia bail. Wamekuwa tena wakigeuka, wanaenda kazi nyingine, wanataka kugeuka maofficers wetu ikuwe wao walienda kuwadhulumu. So hiyo imekuwa ni tatizo moja, lakini tunapambana. Nambo la pili, tukifanya mambo ya kupambana na pombe pia tunafanya pamoja na county government. Licensing the sub-county, county security team, sub-counties and other national government agencies like NACADA and counterfeit, KRA and others. Tunafanya pamoja. Juzi tumefanya hata ukaguzi wa mtu ambaye anataka kufungua kiwanda hapa. Kwa hivyo hiyo imetusaidia kupambana. Lakini kumekuwa pia na changamoto, unakuta mtu I'll give an example of one area yenye iliripotiwa na ikakuwa kwa NACADA. The person started a business, is the largest landowner in Ndagani, 12 acres after the university. He started the business long time ago. And that is why even the national services like swimming competition, Eastern and others, they come. Now comes somebody amefanya shule hapo next to them. So it has been a bit difficult on how to handle such kind of issues, because sasa now do we close this business, which is also promoting extracurricular activities to the national government on modernity, on how to work on them. Lingine tunajaribu mambo ya mpaka, tunajua tuna shida ya mashamba. We have not been able to get even areas kama Kamwembe, Kamaende na Chiakariga B. We still trying to negotiate like Chiakariga B, tuone kama mwenye alienda kwa koti kupinga kesi tunaweza jadiliana hiyo maneno, tuongee ndio kila mtu apate cheti yake. Ukiwa na cheti unaweza kumiliki na kujiendelesha. Kamaende imeisha, Na Kamwembe zingine zinaendelea. At the moment venye tunaongea, kuna watu wa land adjudication wako hapa wanaangalia mambo ya mashamba hapa, zile namba labda uliandika jina, ID na vitu zingine. Kwa hivyo hiyo tunajaribu kupambana. Pia kuna mambo ya NRB. We are registering the people and we are happy that even tumepata huduma. Just the other day we got 3 hudumas fresh. So every constituency has got an huduma. So every sub-county wherever it is, wanaweza kupata. Hiyo tunaendelea kufanya kazi, tunafanya outreach to ensure that we reach all the people. Kuna mambo ya SHA. Initially we had not, hatukuwa tunafanya vizuri, lakini sasa naweza kuambia waziri, as of yesterday we were 120,000 people who have registered out of the 397, almost 400,000 in the county. So tunapambana, tumeenda mashinani, the community health workers, all the administrators, national na county, tunafanya pamoja ndio tuhakikishe kazi inafanywa. So tunajaribu kuhakikisha kwamba tunafuatilia mambo ya miradi. We have sittings za service delivery, we have sittings za national government development projects, na we also try to assist mahali unajua tuna challenges ya movement. There are some officers without the vehicles, even we give our vehicles watumie, cause hii kazi ni ya kufanyia wananchi. Kwa hivyo na hayo pande ingine ya mpaka yetu, we've held 3 sittings with the joint security committees and we've developed a way forward with the land adjudication officer, land registrars and all others. We have done a budget and the budget we are signing jointly with my counterpart in Meru, so that we can be supported. Ile naweza kuambia, naweza kuambia tu kweli, people are tired, wamesema sasa wanataka action. They want us to go to the ground and give them the way forward, and we are ready. If that finance is given, we'll be able to move forward and ensure that we are able to serve our people. Otherwise, waziri, nikiongea mengi zingine zitapotea na ni mingi. Najua kuna zingine labda nimesahau mahali, lakini tukiendelea utasikia hata watu wengine hapo wamesema. Tuna raha, tunafurahia umekuja na uendelee kukuja kututembelea. Tuko tayari kufanya kazi, tumejitolea na ninaona hawa watu hata wananchi wanatusaidia, tuko tayari kwenda mbele. Thank you very much. God bless you.
Basi asante sana County Commissioner. Hiyo maneno ya County Commissioner iko sawa? Ni kweli? Basi wacha nimwite sasa SNA akuja atuongeleshe. SNA akimaliza nitaita Jacob Narengo. Basi.
Tumpigie makofi Regional Commissioner wetu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, Waziri wa Masuala ya Kindani na Utawala wa Kitaifa na viongozi wa nyanja mbalimbali. Ndamugethia mugeni kaire. Mheshimiwa Waziri wetu, kwa ruhusa yako ningependa kujulisha kwa wakaaji na viongozi wa Tharaka Nithi wale maafisa ambao wameandamana na hao. Tafadhali tuwe tumesimama, tuwapigie makofi. Watakapokuja kunena wataweza kujijulisha zaidi. Viongozi wetu wa Tharaka Nithi County katika vitengo mbalimbali za utawala wa kitaifa, muna kata ndogo 9, muna tarafa ama divisions 17, muna lokesheni 54 na muna lokesheni ndogo ama eneo ndogo 133. Katika hizo vitengo mbalimbali tuko na maafisa jinsi vile nimenena. Kwa mfano kwa sub counties kuna deputy county commissioners 9, lakini ninajua waziri bado tunafaa tulete afisa ambaye atasimamia sub county ya Tharaka West. Na pia katika kitengo cha tarafa tuko na maafisa 34. Hiyo ni kumaanisha kwamba kati ya tarafa zile 17 bado kuna maafisa wengine 17 ambao ni wasaidizi katika ofisi ya County Commissioner, Deputy County Commissioner na pia huduma centers ambazo ziko katika kaunti hii. Waziri wetu na viongozi, kama mnavyojua, kuna pendekezo kuanzia wakati ambapo sheria yetu ya National Government Coordination Act ya 2013 tumeweza katika gazeti kuu kuchapisha ama kugazeti kata zingine kwa namna hii. Katika sub counties tumeongeza sub county moja, na hiyo ni ile ya Tharaka West. Katika tarafa tuko na tarafa tatu ikiwemo Gathangashini na Uraget, na saa Uraget iko na kesi kotini na natumaini ya kwamba hivi karibuni itaweza kuisha. Katika kitengo cha lokesheni ziko 24 na katika kitengo cha sublokesheni ziko 64. Viongozi wetu, nia kuu ya serikali ya kuweza kubuni hizi eneo za kuweza kupata huduma, kwanza kabisa ni kuhakikisha ya kwamba huduma ziko karibu nanyi. Na pia jambo ambalo ningependa kusisitiza hasa kwa viongozi, wakati ambapo mnapeana pendekezo, tunafaa tuangalie vitu zifuatavyo. Ya kwanza ni idadi ya wananchi. Mtakubaliana nasi ya kwamba katika lokesheni, kwa mfano, chief akiwa na wananchi wengi hawezi kupeana huduma kwa haraka na kwa njia ambayo inafaa. Ya pili, tunaangazia kwamba distance, mtu anachukua muda gani ili afikie huduma. Na mambo ambayo ni muhimu ningependa kusisitiza hapa ni mambo ya infrastructure. Najua kupitia kwa National Government CDF, na tupigie viongozi wetu makofi, wameweza kutusaidia kujenga maafisi za machief na assistant chiefs na pia assistant county commissioners na hata sub counties. Pia tunafaa tuangazie mambo ya kuhusisha umma, ile kwa kimombo tunasema public participation. Hii ni matakwa ya katiba yetu, lakini umuhimu zaidi, waziri wetu, ni kwamba itapunguza mambo ya watu kutoa petition ama kwenda kotini kupinga kubuniwa kwa hizi eneo. Na example nzuri sana ni hapa ya Igambang'ombe sub county, ambapo kuna wakati watu walienda kotini ikasimamishwa kidogo, lakini serikali ikaweza kushinda hiyo kesi kotini. Viongozi wa Tharaka Nithi, kama mnavyojua, utawala wa kitaifa ni uwezesho wa serikali kuu kuweza kutimiza ajenda yake, na pia ni daraja kati ya wananchi na serikali. Na hapa maafisa wetu wameweza kujibiidisha na tukapata manufaa mingi katika sekta mbalimbali, pia kwa kufanya kazi kwa karibu na serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi among other agencies. Kwa hivyo kwa sababu ya wakati nitaguzia tu moja ambayo ni muhimu na ambayo pia ni jukumu ambayo maafisa wetu walipewa na His Excellency the President, na hiyo ni mambo ya mazingira. Mgeni wetu wa heshima, kuanzia Januari mwaka huu hadi sasa, viongozi officers wetu kupitia kwa chiefs and assistant chiefs wameweza kupanda miti takriban 31,194. Lakini kwa upande wa target ambayo tulipewa na serikali kuu, mujipigie makofi, mmefanya vyema sana. Makofi. Tulikuwa tumewapatia target ya 4,608,730, 468,730. That was the target that we gave you. But as a county mumeweza kupanda miti 775,306. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba mmepanda miti zaidi 306,576,000. Tafadhali tuendelee na moyo huo huo, na viongozi na washikadau wetu, matumaini yetu ni kwamba kila lokesheni ama kila chief ataweza kuwa na tree nursery. Kwa hivyo tutakuwa na tree nurseries 54, na tunatarajia kwamba wananchi wanapotaka miche Wataweza kupata katika lokesheni zao. Nikielekea kumalizia, vile mgeni wa heshima waziri wetu amenena ya kwamba katika marekebisho na katika kutekeleza ajenda ya serikali tuko na sera na kanuni kadha wa kadha ambazo zinatuongoza na kutuwezesha kutekeleza jukumu letu. Lakini kwa leo ningependa kuguzia sera tatu ambazo ni muhimu hasa kwa maafisa wetu. Ya kwanza, viongozi wetu, wiki kadhaa iliyopita mliweza kuungana na wenzenu wa Meru na wenzenu wa Embu na mkatoa maoni yenu dhidi ya National Village Elders Policy. Na waziri, ningependa kukujulisha na viongozi ya kwamba tayari ile public participation tulimaliza, tumeweza kuweka pamoja maoni na wiki ijayo tutaweza kufanya validation kule Nairobi. Pia kuna National Government Coordination Act, sheria yetu ya mwaka wa 2013 haijawahi kuwa na kanuni zozote, na pia tumepata maoni na tutatekeleza hizo majukumu kupitia kwa utaratibu ambao umesalia. Ya mwisho, sera ama kanuni, tuko karibu kutoa kanuni ambazo zitawezesha sheria ambayo inaitwa Public Benefit Organizations Act. And here I want to address officers from the National Police Service and National Government Administration. In as much as the government cannot work in isolation and work with stakeholders in the non-governmental space, it is your responsibility to ensure that those organizations undertake the responsibility that they are undertaking within your areas of jurisdiction. And more importantly, to leverage on that, especially if what they are doing is in consonance with the government agenda, so that they support us as they support the community. Mwisho kabisa, mgeni wetu wa heshima, najua katika plenary wenzangu watanena mengi kuhusu welfare yao na pia kuhusu mabadiliko ambayo tunafanya katika idara yetu. Lakini kwa kuguzia tu, ningependa kukushukuru kwa niaba yao kwa sababu hivi karibuni maafisa takriban 804 wataweza kuhitimu wale ambao walifanya diploma in public administration kitengo ya Assistant County Commissioners, na tuko na karibu maafisa 300 ambao tutapanga na hao jinsi vile watafanya hiyo course. Pia bado kwa upande wa training, chiefs and assistant chiefs, tuko na DIG hapa wa Administration Police Service, na hivi karibuni saa wataweza kufanya hiyo course yao katika APTC Embakasi. Tuko na takriban zaidi ya machiefs 8,000 na tutafanya katika phases. Na pia kulingana na scheme of service, hawawezi kuhitimu ama kupata promotion kama hawajafanya kosi kadhaa, na pia scheme of service yetu imekaa sana zaidi ya miaka 10. Tumeweza kushirikiana na Public Service Commission na basi hiyo review imekamilika, tutaweza kuketi chini na kuweza kusikizana ili mwishowe tuweze kukukabidhi na hiyo process iweze kuendelea. Langu tu ni kuhimiza wenzangu katika utawala wa kitaifa, sisi ni uti wa mgongo wa serikali, sisi ni daraja kati ya wananchi, na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira iliyo bora ili ajenda ya watu kibinafsi, ajenda ya Tharaka Nithi na ajenda ya nchi yetu ya Kenya iweze kutekelezwa. Mungu awabariki mnapotekeleza jukumu zenu. Asanteni.
Asante sana. CS, all protocols observed. Hamjambo. Mi naitwa Narengo, Secretary Internal Security. Niko tu na ujumbe for the cadres of officers who are before us. Kwa wanangao, muko? Wanangao, muko? Haya. One of the issues I wanted us to discuss ni maneno ya incident reports. Incident what? We normally escalate those incidents.
Lakini the framework and the manner in which you people escalate those incidents haifurahishi sisi wale tuko headquarters, because ukiona waziri wetu hapa, he consumes hizo incident reports. Na incident reports should be properly documented, analyzed properly, ndiposa akiangalia hivi at a glance anajua kwamba Tharaka ilifanyika hivi and the Ngao team and the NPS team were able to do ABCD. Tumeelewana hapo? Kwa OCSS na wananchi na assistant chiefs, kuna scene of crime management, scene of crime management and documentation. Kuna maswali kadha wa kadha, naona wabunge wako hapa. They normally bring questions. Senate does the same, kwamba lazima waziri atuambie what happened in jurisdiction A. Mnanisikiza? Na hizo parliamentary questions are normally very tough and they demand answers. So it's up to you people to document those scenes properly so that mkiambiwa, please give an account of what happened, you are in a position to give a comprehensive report that the CS will be able to present before either Senate or Parliament. Kwa NPS, National Police Service who are here, let us strengthen the Nyumba Kumi initiative. Mara kwa mara lazima tuji ourselves, especially the OCSs. Are we in the right track as far as community policing is concerned? Are we doing the right thing as far as intelligence gathering is concerned? And do we meet as members of the various subcommittees? Do we meet and deliberate and analyze and come up with a position? Eh? Sio ionekane ati ni ya DCC peke yake ama ni ya OCS, hapana, ama OCPD. No. We must own up. And that is why the spirit of multi-agency is critical in as far as management of security in our respective responsibilities are concerned. GBV desks. Kuna pia maswala ya GBV ambayo huwa tunaulizwa. Na mnajua rais wetu aliform jopo la ambaye inakuwa led na former CJ, former DCJ, Deputy Chief Justice Dr. Nancy Baraza. Maneno ya femicide, gender based violence, wanaume hasira ikipanda sana, hasira inaangukia wama. Sasa unajua Kiafrika wanasema ukiona mama ako na shida, ni jukumu ya mwanaume kuangalia kwamba huyu mama nitamfurahishe namna gani. Sio punishment, eh? Sio punishment ya gender based violence. Community members ambayo wako hapa, community members wainue mkono, wale wametoka kwa divisions, asanteni sana. Jukumu lenyu ni kusaidia wanangao, wana NPS kuhakikisha kwamba you people take part in active participation kwa maneno ya nyumba kumi, intelligence sharing, na kuhakikisha pia vile Madam Opora amesema maneno ya environmental matters to the elected leaders ambayo mko hapa, MCA, MP, Senator na kadhalika. Pia ni jukumu letu, nafurahia kwamba at least on police posts, chiefs offices, DCC offices mnatusaidia. Tegemeo yetu kama security, because the only fund that the national government has appropriated for internal security matters ni hii ya national government CDF. Si ni kweli? Sasa sisi hakuna mahali ingine tunaangalia mheshimiwa. Tunaangalia tu CDF.
When it comes to infrastructure development. So ya mwisho, I want us to call for action, for collective responsibility when it comes to matters security. Collective action inamaanisha kitu ikifanyika in a respective jurisdiction, watu wa usalama lazima waketi, they strategize together, analyze scenarios, worst case and worst case scenario and best case scenario. Ndiposa mnaweza sema hii kitu imefanyika hivi, lazima tufanye namna hii. This business ya kusema kwamba ati my bosses kwa region lazima wajue, ati my bosses in Nairobi, it is the onus stop with you people. Sawa sawa? Hey, don't just escalate things for the sake. It will still come back to you. Eh? Ati sub-county police commander anasema ati mpaka kwanza ajulishe region. What will the region do? They will tell you, convene your sub-county security committee, take responsibility, because you officers have been posted there to take charge of the day-to-day running of that particular sub-county. Tumeelewana hapo? So embrace the spirit of multi-agency. Together we will achieve our intended mandate. Asanteni.
Asante Bwana Narengo, Secretary Security, Interior and Coordination. Our Cabinet Secretary, Honorable Kipchumba Murkomen, our two DIGs, Kenya Police Service and Administration Police Service, our Regional Commissioner, wabunge ambao mko hapa, wenzetu from the County Assembly and our elected leaders from the county. Hamjambo. Wanangao mpo? Haya, mimi nami ninatoka kwa kitengo ambacho kinaitwa Immigration and Citizen Services. Hawa ni wale wanahusika na mambo ya uhamiaji pamoja na huduma za mwananchi ambazo zinamkaribia kwa karibu. Wakati ambapo Regional Commissioner alikuwa anajulisha wale wageni wametutembelea, I think tulisahau hiyo timu yetu. Kwa hivyo wale ambao wanatoka Registration of Persons and Civil Registration Services, simama mahali upo tu. Our team from registration, just wave. Then Mr. Wanjau and Mwangemi, where are you? Utakuja tu dakika moja, just 1 minute. Haya, wacha na yule amefika kwa karibu. Gani?
Asante, asante sana waziri wetu Kipchumba Murkomen na wageni wote ambao wako hapa, wananchi wa Tharaka na wasalimia nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Kwa majina, mimi ninaitwa Paul Mwangemi na mimi nasimamia ile idara ya usajili ya wale ambao wanazaliwa na wale ambao pia wanatuacha dunia hii, yani registration of births and deaths, kwa jina lingine inaitwa civil registration. Hii ni ile idara ambayo inasajili watoto na tunatoa zile hati za kuzaliwa na kufariki, yani births and death certificates. Kwa hivyo ninasimamia hii idara katika kile kiwango cha nchi, yani at the national level kama secretary Civil Registration Services. Asanteni sana wananchi wa Tharaka.
Kuna jambo moja ambalo nimeona wakati tumekuwa tukitembea katika sehemu nyingi, tunatembea na hawa maofisa ili muwaulize maswali vile waziri amesema. Kwa hivyo najua kuna wale ambao unaweza kuwa umeapply birth certificate imechelewa, unaona haifiki, labda kuna makosa, labda umeenda hospitali cheti chako kimepotea mahali ulizalia mtoto. Hawa maofisa wako hapa ili waweze kuwajibu Kwa hivyo wakati wa maswali tungetarajia kwamba muweze kuwauliza. Wa pili ni Bwana Wanjau, Dr. Wanjau, karibu.
Okay, asante sana Bwana Ese. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Waziri wa Usalama Honorable Kipchumba Murkomen, the two DIG, KPS and APS, waheshimiwa na viongozi wote, chiefs, assistant chiefs, security leaders, hamjambo. Hamjambo tena. Vile mmeambiwa kwa majina ni Christopher Wanjau na mimi nasimamia maneno ya vitambulisho, na tumekuja hapa kuhamasisha na pia kuona vile maneno ya uandikishaji wa Wakenya inaendelea, na nishukuru kwa Bwana Waziri kwa sababu hii ni sehemu ambao kwa maneno ya ID registration tumeendelea vizuri sana, na this is also a very unique county, Waziri, because it's the only county that has more than four, it has four Huduma centers. In other counties unakuta Huduma Center ni moja at county headquarter, na hiyo sasa imesaidia maneno ya service delivery. Najua kuna changamoto especially in those Huduma centers, maneno ya National Registration Bureau, because hatujaweza kuautomate our services, so we are working on that program through the support of Waziri. Now in the next 2 months we'll be able now to automate all the registration in all those Huduma centers, so that vile waziri alitangaza pale kwamba ukiapply kitambulisho within 7 days you get your ID. You get your ID through the live capture system. So hiyo ni program tunaendelea nayo, na ningetaka kuhamasisha muendelee kujiandikisha na kuhamasisha watu pia huko mashinani waweze kuchukua vitambulisho ndio tuweze kuendelea mbele. Mnajua ya kwamba ile kitambulisho ambayo tuko nayo saa hii ni ile ya third generation ID, ni ID ambayo sasa unaweza authenticate, unaweza iangalia kupitia kwa chip uone nini iko ndani, na pia ni ID ambayo huwezi forge. Zamani tulikuwa na changamoto ya watu kutengeneza vitu kama hizo na wakora wanatumia vitambulisho, lakini in terms of now security, the current ID that we have is more secure, na nafikiri tukiendelea hivyo kila kitu itakuwa sawa. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Asante.
Asanteni. Na mimi kwa majina nimesema naitwa James Kianda na ninafanya kazi pale Immigration and Citizen Services kama Secretary Administration. Nimekuja kumwakilisha PS wetu nikisaidia waziri katika hiyo kazi. Na waziri, utanisamehe, huwa tunaambiwa tukienda kwa wajomba na ujifiche ni rahisi upate umewekwa penalty. Mimi ni jirani kutoka hapa mahali panaitwa Mwingi. Baba yangu ama babu yangu ambaye amezaa mama yangu, yeye ni Mtharaka, alizaliwa hapa chini. Alafu naye mama yangu aliyemzaa, I mean nyanya yangu aliyemzaa mamangu, naye ni Mchuka, natoka hapa juu upande wa Chuka. Kwa hivyo you can see the mixed race in me, lakini baba yangu ndio pure Mkamba, natoka pande ya Kitui. Hayo ni kuhusu vile tunavyojuana. Kwa hivyo kama kuna mjomba hapa, ujue nimelipa deni, usiniitishe. Ya ma hybrid. Asanteni. So nataka tu kuwapatia summary au maofisa wamenena yote. Kitu tunatarajia ni ya kwamba mtatuuliza maswali yale yanayohusiana na mambo ya civil registration na mambo ya kitambulisho. Tuko na ofisi waziri 12 hapa ambazo zinahusika na mambo ya kupeana vitambulisho, na inahitajika kulingana na tarakimu zetu tuwe na maofisi 14. Kwa hivyo ni ofisi mbili tu peke yake ambazo hazijaweza kufunguliwa za kupeana kitambulisho hapa, na tutawasiliana na RC pamoja na County Commissioner tujue vile hizo sub counties na divisions zitaweza kupata hizo ofisi. Lakini pia tumetuma ujumbe kwa wabunge wetu na tumeongea na wao hata tukitembea hapa ya kwamba mahali popote tutapata maofisi tutaweza kuweka hizi service zetu ndio ziweze kuwafikia kwa urahisi. Ningetaka nishukuru ya kwamba tuko na Huduma Center 4 hapa, na katika hizo Huduma Center 4 zote tumeweka hao maofisa wa kupeana vyeti vya kuzaliwa na kifo pamoja na ID, na wanawasaidia kule.
Kitu ambacho nitasema ni ya kwamba ni vizuri tutambue ile juhudi na heshima ambayo serikali iliyoko imetupatia katika eneo la katika hizi centers, because nikiangalia tarakimu hasa za kuandikisha watoto waliozaliwa na kujiandikisha, wale ambao walichelewa kujiandikisha kupata cheti za kuzaliwa, bado Tharaka tuko chini. Lakini upande wa kujiandikisha kama Wakenya ili upate nafasi ya kuwa Mkenya, nafasi ya kujiandikisha kupiga kura, hapo nawapa heko, tuko mbele. Zaidi ya hayo, tuko na vitambulisho ambavyo tulikuwa tumetarajia kupeana hapa 9275, na kati ya hizi tumeweza kupeana 7522. Hiyo ni kumaanisha tuko 81% kwa mia, na ninajua mwaka bado hujaisha. Kwa hivyo tutie bidii ili tuweze kukimbizana na wenzetu kutoka upande wa juu kule Meru. Kuna kitambulisho ambacho Bwana Wanjao amezungumzia, ile tunaita third generation ID. I think ukiangalia ile kitambulisho uko nayo kama yako ni ile ya second generation, unapata kuna vitu aina moja yake ni ile tunaita chip. Na nafikiri tulifanya, waziri, tulifanya a lot of sensitization, tulifanya a lot of community mobilization, na tukazungumza na hao wananchi, tukazungumza na viongozi hata wa dini, na tukasema ya kwamba hii chip sio ile ambayo unawekwa kwa mwili ati itakuletea madhara mengine ama inakufanya kuwa member of the Antichrist. Hapana, hiyo chip ni ya kuweka habari yako tu, ni ya kupeana information yako, na tuliambia machifu waeleze wananchi. Kwa hivyo hiki kitambulisho cha third generation ID, tofauti yake na hii nyingine ya pili mojawapo ni ya kwamba ina uwezo wa kuweka tarakimu zako. Hata ukiwa na driving license, hiyo chip inaweka hiyo namba pale. Hata ukiwa na umefungua account kadhaa za bank, najua kuna wengi mko nazo, hiyo information inaweza wekwa pale. Kama umeenda mahali popote ukachukua cheti kingine chochote ambacho kina namba, kinaweza wekwa ndani ya ile chip. Kwa hivyo hiyo third generation ID hapa kwenu tulikuwa tunatarajia kuandikisha zaidi ya 10,000, na nafikiri kufika sasa tumeweza kuandikisha 12,652. Mjipigie makofi. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hakukuwa resistance within Tharaka because the projected population that we wanted to capture, na bado mnaendelea kubadilisha, tuliweza kuipata. Wale ambao wanabadilisha kitambulisho tuko na 4,008. Au ni wale ambao anaona hii kitambulisho ni kizuri, wacha nibadilishe, ama kimepotea. Na hiyo ni kumaanisha ya kwamba pia katika kuuza sera za serikali machifu wetu wamefanya kazi ya maana, ninawashukuru. Ni vizuri tuwajulishe kupitia kwa waziri ya kwamba kwa miaka 3 ijayo tumeweka tarakimu ile ambayo tunaona vijana wenu ambao watatimia miaka 18 na zaidi watakuwa watu 23,878. I think hata kama tungeweza kuangalia upande wa kisiasa, mheshimiwa, ni watu wanatosha whole constituency. Over 23,000 of you ni watu ambao watakuwa wamefikia miaka 18 na wanaweza kuhitimu kupata kitambulisho. Kwa hivyo ndio sababu umesikia Bwana Wanjao akisema ya kwamba tutasaidiana na machifu hapa, tutasaidiana na wale ambao wako katika Huduma Centers ili kuhakikisha ya kwamba hizi machine tunaita live capture unit zimeweza kufikia hata kaunti yenu hapa na zile sub county zote ambazo ziko na network, tufikishe hiyo mashini pale ili hii kitambulisho iwe rahisi kuwafikia hawa vijana. And the uniqueness about this kind of system, vile mmeona tukifanya pale sokoni, mtu akishika kidole hivi kwa dakika 2 ujue hiyo kidole iko Nairobi.
Tunaelewana? Twaelewana? Zamani ilikuwa inachukua muda gani machifu? Baada ya wewe kuchukua vidole kufanywa nini, mara ipite kwa DO, mara ipite kwa DC, sijui itaenda kwa vetting committee. Lakini saa hizi within minutes hiyo live capture unit inatuma details zako Nairobi na tunaanza process. Ndio sababu umesikia waziri akituambia baada ya siku 3 inahitajika turudishe hiyo kitambulisho wapi? Turudishe hapa. Nikimalizia upande wa Civil Registration Services, waziri, hapo tuko na changamoto na itabidi tusaidiane both na viongozi wa Tharaka hapa pamoja na administration. Tuko na maofisi 4 pekee zile za kupeana birth and death, lakini nina uhakika nikisimamisha County Director of Education hapa ataniambia mko na zaidi ya mashule ngapi zile za chekechea, primary schools over 10,000, si ni kweli? Kuna uwezekano ya kwamba zaidi ya karibu nusu ya hao watoto hawako kwa system ambayo serikali inatumia ili kuwafikishia usaidizi. Kwa sababu gani? Hawajaandikishwa na cheti cha kuzaliwa. Kwa hivyo tumeomba Deputy County Commissioners ambao wako hapa pamoja na members of parliament, sisi kupitia kwa waziri ameweza kutusaidia, tuko na registrars ambao tumeajiri na ambao tuko tayari kuwatuma huku kwenu, lakini tunahitaji nafasi ya ofisi. Ile message naleta kwenu ni ya kwamba upande wetu tuko tayari, tunaweza tafutia huyo officer computer, tutamtafutia stationery, makaratasi, kila kitu, aanze kazi yake, lakini changamoto yetu ni mahali ataanzia kazi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mtafute njia ili tuweze kupata maofisi ya kutosha na ndio tuweze kulete our officers. Zaidi ya hayo, maofisi mengi waziri, katika sehemu hii hayana network. Na nakumbuka katika wizara tumejaribu vile tunavyoweza tuongee na wenzetu kutoka kwa ICT pamoja na wale ambao wanafanya last mile connectivity, na tutashirikiana na Bwana Kitonga hapa, anajua ile kazi tulifanya naye Nairobi nikiwa regional commissioner pale, ili tuhakikishe kwamba we distribute this network, ndio tutumie hii nafasi kupatia watu wetu vyeti kupitia kwa teknolojia ya kisasa. Kwa hivi sasa najua Mwangemi angepewa nafasi ya kuongea hapa. Ni baadhi ya zile county ama sub counties tumekuwa tukitumia manual system ili kuandikisha wananchi, na hiyo ninajua inawasumbua. Kwa hivyo tutasaidiana ili tutafute network na ndio muweze kujiandikisha vizuri. Nikimalizia, hamjafanya vizuri sana upande wa kuandikisha watoto wenu for birth and death. Mwaka wa 24 there is some slight improvement, lakini tukiangalia mwaka wa 23, 22 there has been a decline. Kwa mfano 2022 wale ambao waliweza kujiandikisha walikuwa 9,730. Tukikuja mwaka wa 2023 walikuwa 9,222. There was a decline of almost 7%. Lakini sasa ninawashukuru wenzangu watawala, I think mwaka huu tumeweza kuimprove by around 3%. Tumepata 9,607. Na singetaka nitaje kila kitu kuhusu changamoto ambazo tuko nazo kule mashinani. Wengi wenu mnazijua as the reasons why, hata naona wengine mnacheka. Ni kwa nini hatujiandikishi ya kutosha? Nitaomba tu kupitia kwa my sister Beverly that tupate nafasi na tuje tuongee na machifu wa hapa area ya Tharaka, na waziri tutaongea na machifu kutoka pande ile ingine ya Tseikuru na mahali panaitwa Thagisu na mahali panaitwa Muumoni. Ninajua mnajua changamoto yenye iko kule. Tafadhali wale ambao tuko na itikadi ambazo kidogo zinakataa mambo mengine, tutaongea tuelewane vizuri, na ninajua machifu wanaongea na nyinyi ili tuhakikishe ya kwamba tunakubaliana Kitu serikali ambayo inalete na ambayo imezungumza na mwananchi ni vizuri tuitekeleze. Nikimalizia, nataka niseme ya kwamba sisi tumejitolea kama idara kuhakikisha ya kwamba tunasaidiana na nyinyi, lakini nyinyi pia hasa utawala, ni vizuri tusaidiane na tuweze kuunga serikali yetu mkono kuhakikisha hizi huduma zinamfikia kila mwananchi kulingana na vile anavyostahili. Na kwa hayo machache nataka niwashukuru na nirudishe program kwa Bwana RC. Asante.
Asante sana Kianda. Kabla sijampatia nafasi CEO ya NACADA, nataka nijue mahali microphone ziko. Iko wapi? Kwa sababu tunamaliza upande huu. Iko moja. Wapi nyingine? Basi nataka niyo moja tu peke yake, mbili. Haya, yule mwakilishi wa Ngao, Chief.